Corruption wewe.
Webaki nyuma, sitwaenda na haki.
Comrade power! Power! Comrade power! Comrade power! Comrade power!
Power.
Mwaimba. Iya, ya, iya, ya, iya, ya, iya, ya.
Mau.
Mauaji.
Webaki nyuma, sitwaenda na haki. Hamuna energy.
Mauaji wewe.
Down with impunity, down.
Down. Kuna swali?
Hawana, wanatosheka.
Dawa watuulize. Sa?
Very comprehensive, eh?
Very good. Thank you.
Twaomba serikali iheshimu nyumba za ibada zote. Twaomba serikali isijaribu kuvuruga au kuharibu na kuwatoa fikra watu ambao wamekuja kuabudu Mungu na wamekuja wataka amani, Mungu alete amani katika ulimwengu. Wayo wao watafanya vitendo ambavyo kwamba havistahiki katika ubinadamu, havistahiki katika yani ibada, bali ni laana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na hatuko tayari kukubaliana na yaliyofanyika, na tuko tukikataa tukisema hatutaki, kuanzia kwa kanisa, kuanzia kwa msikiti. Nyumba za kuabudiwa Mungu zinataka ziheshimike. Ninajua kwamba taifa letu tulimchagua rais na tukampa kura, na sasa ndio amekalia kiti. Tungeliomba polisi waajibike na waeleweke kwamba taifa la Kenya linawatazama wao. Raia wote wanaangalia polisi. Itakuwa ni jambo la kusikitika, polisi anavaa ninja, gari zinakuja hazina plate number. Hapa tuko Sudan, hii ni nchi iko huru.
Tunataka wa record statement, tutajuazi mambo ya criminal haina limitation. One day one time somebody atakuwa responsible na tutaona matokeo. Kwa hivyo wasife moyo, na sisi tuko nao, na tunataka wale waliohusika wote wachukuliwe hatua za kisheria.
Ours is simple. If you cannot do your job, then vacate the offices and let those who can do that job better do it. Leo tunazungumza kutoka Mombasa kwa sababu Waswahili wanasema ukiona cha mwenzako chanyolewa, chako kitie maji.
Iwapo kuna mtu yoyote ako na difference na mtu yoyote yule, kama walivyosema waliotangulia, ni kwamba ngoja mtu amalize ibada yake, atakapotoka nje hatua za kisheria siweze kuchukuliwa. Lakini mnapokwenda ku attack worship areas kama hizi, mnatupa tear gas ndani, kuna infants, because kuna wazazi ambao wanakuja na watoto wao wamewabeba wakiwa ni infants. How can they tolerate inhalation ya hizi tear gas to an extent mpaka we are losing a kid of 5 years old? Hili ni jambo ambalo tumelikataa na tunalilani, na si katika ibada peke yake, mahali kokote ambako kuna watoto na wanawake, tafadhalini tuheshimuni na tujue kwamba these people are very, very vulnerable.